Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mi kwa jina naitwa Debora Paulo Masesa, nimetokea Mbeya. Ni miaka 3 sasa nina tatizo. Tatizo lenyewe lilikuwa kifua kujaa pamoja na kiuno. Ikafikia hatua nikawa najikuta tumbo linajaa kama mtu ambaye ana mimba. Nimepelekwa hospitalini, nikafanyiwa uchunguzi, wakasema mbona hatuoni tatizo lolote. Nikafikia hatua siwezi kuinama, nikiinama kuinuka nashindwa. Nikasema hii hali hali gani? Nikaenda kwa watumishi wa Mungu wakanifanyia maombi, lakini ile hali kaendelea hivyo hivyo, inanisumbua. Ikafikia hatua usiku nikilala naoteshwa nakula nyama za watu. Nikiamka asubuhi siwezi kunywa chai, siwezi kula, yani siwezi kufanya kitu chochote.
Ni kwa muda gani tatizo hili limekuwepo?
Huu ni mwaka wa 3.
Okay.
For 3 years she has been suffering from stomach and legs.
Kwa hiyo sasa ile hali ilivyoendelea vile, mume wangu akasema hivi, mbona hii hali imekuwa ni ngumu sana, tuingie kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Tukaingia,
Sasa hiyo hali imekusumbua muda mrefu ndio kapelekea kuja hapa Arusha au ulikuwa hapa Arusha?
ina maana hiyo hali ilivyonipelekea, tukaingia kwenye mtandao, tukatafuta zile namba, tukaziona namba za mtumishi Elibariki Sumbe. Nilivyopiga simu akapokea mtumishi wa Mbeya, akatuelekeza. Alivyotuelekeza akasema uje Mbeya mjini tuonane.
Ndio. Sasa hiyo nyewe mnakaa Mbeya ipi?
Ndio nipo Chunya.
Au uko Chunya?
Nipo Chunya.
Sawa sawa, eh.
Kwa hiyo sasa mtumishi wa Mungu akawa amenielekeza, akasema wewe jiandae tuanze safari tuende huko Arusha.
Kwa hiyo ndio maana mkaja hapa.
Ndio maana nikaja hapa.
Tatizo lilikuwa nasema ni nini?
Tatizo ilikuwa kifua na kiuno, yaani kiuno inakuwa kama kinawaka moto. Kukaa kwenye kiti nikikaa kuinuka nahisi kama kuna naungua.
Oh.
Kwa hiyo nimeendelea hivyo hivyo.
Sasa umefika hapa, maombi yamefanyika, nini kimetokea kwako?
Namshukuru Mungu kilichotokea, ina maana nilivyoanza tu kuingia Arusha ile hali ikawa inafunguka. Nilikuwa siwezi kuinama, nikashangaa naweza kuinama, nikiinama hivi nikiinuka ile hali naona haipo.
Haya.
Haya, kifua tena kikafunguliwa, nikajisikia huru mpaka saizi niko huru, sisikii chochote kabisa.
Uko huru.
She's free from the pain of chest and the waist since she arrived here from Mbeya. Glory to God.
Na ulikuwa na shida ya tumbo pia.
Ya tumbo kwenye kizazi.
Tumbo linakuwaje kwenye kizazi?
Yaani kizazi na maana nahisi kama ni mjamzito, lakini nikienda kupima naambiwa mimba sina.
Aha.
Inafikia hatua hata nguo siwezi kuvaa, tumbo inaendelea tu kujaa. Nimekaa kwa muda mrefu, nina mtoto tu mmoja.
Oh. Na unatamani uwe na mtoto mwingine.
She has only one child.
Natamani niwe na mtoto mwingine.
She has been also suffering from her uterus. Sometimes she just feels like she's pregnant, but when she go to the hospital, nothing is found in there. It was just a problem.
Asante.
But she has been delivered.
Mungu akubariki aliyekutetea na akakuongezea uzao na mume wako.
Amina.
Sawa? So nampenda Yesu.
May God bless you, the one who saved you.
Penda Yesu.
Eh? Shika tumbo lako.
Touch your stomach.
Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Bwana wape uzao mwingine wa kufurahia kwa utukufu wako. Amen.
Bless them with the children and then they'll be joyful to you.
Asante.